Ujenzi ni takribani
Jengo jipya la makao makuu ya Tume ya Sayansi na Teknolojia ya COSTECH linalojengwa katika eneo la Kilimani jijini Dodoma linatarajiwa kuongeza fursa kwa ubunifu na kampuni atamizi hususani kutoka jijini Dar es Salaam kwa kuwa na kumbi za kutosha kwa ajili ya kuendeleza ubunifu katika sayansi na teknolojia. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa COSTECH Dr. Amos Nungu, jengo hilo litagharimu takribani shilingi bilioni 8 hadi kukamilika kwake, fedha ambazo zinatolewa kupitia mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi HEET. Amesema kuwa kukamilika kwa jengo hilo kutasaidia kwa kiasi kikubwa katika kukuza mazingira ya ubunifu na kutoa nafasi za kutosha kwa vijana na watafiti kuendeleza kazi zao. Akizungumza wakati wa ziara ya ukaguzi jijini Dodoma, mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi wa COSTECH Profesa John Kondoro amesema kuwa bodi, management na maofisa wa COSTECH wameridhishwa na kasi, thamani na ubora wa ujenzi wa jengo hilo unaoendelea kwa haraka.
Ujenzi ni takribani bilioni 8 za Tanzania, ndio takribani fedha iliyotumika hapa. Ni jengo ambalo litakapokamilika mwakani mwezi wa tatu, sasa ni mkataba wa mwaka mmoja, tunategemea kwanza litakuwa na sehemu za kumbi za bunifu, itakuwa na kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano ya wanasayansi, lakini pia kutakuwa na maabara ambazo tunasaidia watafiti wetu na ubunifu wanapofanya tunaita prototyping, rapid prototyping, wanapotaka kutengeneza sampuli kifani kutokana na zile bunifu na gunduzi zao. Kwa hiyo hili jengo litakuwa na uwezo wa kuwasaidia kufanya hayo, lakini pia tukumbuke kwa maana ya kwamba hili jengo pia litasaidia tunapotoka kule Dar es Salaam kuja hapa, ina maana kule tunaacha nafasi kule Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba wabunifu wengi pia watapata fursa pia kupata atamizi kule Dar. Kwa hiyo ile ukumbi wetu kule Dar es Salaam wa ule ukumbi wa ubunifu na atamizi pia itaongeza ile capacity.
Tumeridhishwa na hatua ambazo zimechukuliwa na jinsi ambavyo mkandarasi amefanya kazi, kwa maana kwamba kulingana na mkataba tayari yuko mbele kwa asilimia 3, na matarajio ya mkataba ni kwamba aweze kukabidhi jengo baada ya mwaka mmoja, kwa maana kwamba mwezi Machi mwaka 2026, na inatutia matumaini kwamba kwa kasi anayokwenda nayo tunaamini kwamba mwezi Machi mwakani mwaka 2026 jengo litakuwa limekamilika na litakabidhiwa kwa COSTECH ambayo ndiyo inasimamia hapa nchini masuala ya utafiti na masuala ya uendelezaji wa sayansi, teknolojia na uvumbuzi. Quality ya jengo inaridhisha kwamba kazi inakwenda kulingana kwa kuzingatia viwango, lakini pia iko katika ubora unaotakiwa.